Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya pili, msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Gereza la Hazwa. Katika sehemu ya kwanza ya msimu wa pili tulikuwa tumeishia pale ambapo tulikuwa na ASP mmoja ambaye alikuwa ni mchapakazi kweli kweli, lakini alikuwa ameondolewa katika kituo kikubwa cha Oyster Bay na kupelekwa katika kituo kidogo huko. Na hapo mbele yake kwenye meza palikuwa na faili moja ambalo alikuwa amelivutia upande wake na kulifunua. Lilikuwa na kesi moja ambayo ilikuwa imetokea ndani ya jiji la Arusha. Faili hilo lilikuwa linaonyesha picha za wanaume watatu ambapo kati yao mmoja alikuwa ni mweusi na wawili walikuwa ni Waarabu. Kuvutiwa kwake kuisoma habari hiyo ni kwa sababu alijua kitu ambacho kilikuwa kinahitajika ndani ya hiyo kesi. Ilikuwa inahusu wanaume hao watatu ambao walikuwa wamevamia hospitali ya mkoa wa Arusha na kumtishia mganga mkuu wa hospitali hiyo. Ukiacha hilo, pia nje ya hiyo hospitali walimkuta dereva taxi ambaye alikufa kifo kibaya sana, mwili wake ukiwa umekauka na kuwa mweusi, na inasemekana mtu huyo alikuwa ametokea airport. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo zilikuwepo ni kwamba watu hao watatu nao pia muda huo walikuwa wametokea airport. Maana yake ni kwamba kulikuwa kuna uhusiano mkubwa sana kati ya kifo cha dereva huyo pamoja na watu hao. Swali la msingi ambalo lilikuwa linatakiwa kupatiwa majibu ni kwa nini hao watu waende hospitali kwa kuvamia kwa nguvu, kwamba wajui utaratibu wa hospitali au? Jibu ni hapana. Sasa kwa nini wavamie? Hilo alitakiwa kulipatia ufumbuzi haraka sana. Alisoma chini yake kidogo ili kupata taarifa kwa nini faili hilo lililetwa Dar es Salaam. Aliona taarifa ikisema kwamba watu hao walielekezwa na daktari huyo kwamba wanamtafuta mtu mmoja ambaye anaitwa Kani huku Dar es Salaam. Alijulikana kama tajiri Kani Vasi Zagota. Alikuwa ni mtu mwenye vyake vya kutosha ambaye hata kumuingilia kwake haikuwa rahisi sana namna hiyo. Hivyo alijua wazi kwamba watu hao ni lazima wangehitaji kuja mpaka jijini Dar es Salaam ili kuweza kumtafuta mtu wao, na ndio maana baada ya hospitali kufungua mashtaka dhidi ya watu hao, faili likatumwa ndani ya polisi wa ukanda wa Dar es Salaam. Hiyo bado haikumridhisha sana. Aliwaza sana kwa nini watu wasianzishe uchunguzi huko huko. Alisikitika na kutingisha kichwa chake kwa sababu aliwajua polisi wenzake namna walivyo. Hapo kuna sababu ya uoga na maslahi yao. Akawa amejua kwa nini hawajafuatilia huko huko. Swali lake la pili, kwa kesi ilivyokuwa, ilitakiwa faili hilo liende kituo kikuu cha polisi Oysterbay. Maana yake kuletwa hapo ulikuwa ni mtego na nafasi ya pekee ambayo wakubwa zake walikuwa wamempatia ili aweze kuitetea nafasi yake kama ataweza. Hapo sasa alijiridhisha na kupata majibu yake yote. Alitabasamu kiunyonge sana. Alikuwa jambo rahisi sana kufuatilia. Alielewa kwamba anaenda kumgusa mtu tajiri sana ambaye kwa namna moja ama nyingine lazima kuna wakubwa wake wa kazi walikuwa wanashirikiana naye. Hilo alikuwa na uhakika nalo sana. Hakuwa mgeni kwenye hiyo kazi yake. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji. Sasa twende pamoja katika sehemu ya pili, msimu wa pili, kujua nini kiliendelea. Fabian Babuya ndo mtunzi wa simulizi nzuri ambayo unaendelea kuisikiliza. Simulizi Mix ndo andaaji na director Owen ndo msimuliaji. Ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix na unapata simulizi kwa uzuri kabisa, lakini pia kupitia SMix App unaendelea kuipata simulizi kwa utamu sana. WhatsApp ni 0677062012. Tucheki huko kwa maelezo zaidi. Twende pamoja kujua nini kilijiri katika sehemu ya pili ya msimu wa pili, Gereza la Hazwa. Alisimama na kujinyosha mifupa ikaitikia. Hakuwa kijana wa hovyo, mwili wake ulikuwa umekaa kiume na ndio maana alikuwa akijiamini. Mikono yake ilimpa uhakika wa jambo lolote lile anapokuwepo. Mafunzo makali ambayo aliwahi kuyapata yalimpa umaarufu sana kwenye mapigano, ndio maana akiwa bado kijana mdogo alikipata hiko cheo chake. Naenda sehemu mbaya sana kuanza kuwagusa mpaka wakubwa, lakini sina namna nyingine ya kuweza kufanya, lazima nifanye hii kazi na kuirudisha nafasi yangu. Aliongea huku akiwa anajifuta usoni, moyoni alikuwa anatetemeka sana. Aliangalia saa yake na ndipo alipogundua kwamba muda ulikuwa umeenda sana. Alikuwa anatakiwa kuwahi kurudi nyumbani. Hata hivyo hakuona kama ulikuwa ni muda sahihi wa kwenda kwake. Kuna mtu ambaye alikuwa anatakiwa kwenda kumuona majira ya usiku ikiwa inaelekea saa 2 za usiku. Alichukua koti lake dogo na bastola yake ambayo alihakikisha kwamba kama ilikuwa na risasi za kutosha ndani yake, akaiweka sawa na kuipachika kiunoni kwake, kisha akatoka humo ndani na kupanda kwenye pikipiki lake la gharama ambalo lilimfanya atambe sana kila alipokuwa anapita. Saa 2:30 alikuwa anapaki pikipiki yake sehemu ambayo ilikuwa na mgahawa. Ni maeneo ya Mbezi kwa Zena. Alionekanika kuwa ni mwenyeji sana ndani ya hilo eneo. Alipita mpaka nyuma ya mgahawa huo. Kulikuwa kuna nyumba moja ndogo ila nzuri sana.
Hakupita mlangoni bali aliruka ukuta. Baada ya kutua ndani tu alijifunga kitambaa usoni kwake kilichosaidia kuweza kuiziba kabisa sura yake, akawa haonekaniki zaidi ya macho yake tu, na mikononi alikuwa amevaa gloves. Hiyo nyumba hakuonekanika kuwa mgeni nayo sana, japo aliingia kwa wizi. Ndani ya nyumba hiyo alikuwa anaonekanika kijana mwingine ambaye muda mwingi alikuwa ameelekeza macho yake kwenye kompyuta yake kubwa, pembeni zikiwepo kompyuta zingine nyingi za kutosha. Machoni alikuwa amesheheni miwani ya kazi. Alihisi kama vile kuna kitu. Aligeukia moja ya kompyuta ndogo ya pembeni na kubonyeza batani zake kadhaa hivi, ikamletea mazingira ya nje ya nyumba yake hiyo. Shit, ni mpuzi gani ambaye alinivamia kipuzi hivi? Aliongea akitoa bastola lake kwenye drawer na kuizima mitandao yake, kisha akafunga hiyo sehemu ambayo ilikuwa ipo pembezoni mwa kabati kubwa la nguo chumbani kwake. Ilikuwa ni sehemu ya ukuta tu ambayo kuna sehemu alikuwa anagusa kwa mkono wake wa kulia, zinatokea namba ambazo zilimhitaji pia kuweza kuingiza namba kadhaa ili ukuta huo ujigawe na kutengeneza mlango wa kuingilia huko alikokuwa anafanya kazi zake za siri sana. Alitoka mpaka sebuleni na kufungua mlango, kisha akauegesha tu na kukaa nyuma ya mlango. Alijua huyo mtu wa nje anajua kwamba bado hajamshtukia. Alihitaji kumjua ni nani huyo hasa ambaye anavamia kishamba namna hiyo mapema yote hiyo. Kwenye mkono wake bastola ilikuwa imekaa vizuri sana. Baada ya dakika moja alihisi kama vile kuna mtu alikuwa anatekenya kitasa cha mlango wake. Alitabasamu, mtego wake ulikubali. Ndani kulikuwa kimya sana. Zilikuwa zinasikika sauti za muziki kwa mbali tu ambao ulikuwa unatoka kwenye redio aliyokuwa ameiwasha hapo sebuleni, na sauti hiyo ndio ambayo ilikuwa imempa moyo mvamiaji kwamba ndani yake mwenyeji hakuwa makini na chochote kile. Ni kama alikuwa anavizia, na kwani baada ya kuingia tu mwanaume huyo alitanguliza kurusha koti lake ambalo lilidakwa kiwepesi sana na mwenyeji, na cha ajabu alijikuta akiwa analiweka chini ya ulinzi koti hilo kwenye mkono wake. Alilaani sana hicho kitendo wakati akiwa anainua macho yake juu, yeye ndiye ambaye alikuwa amewekwa chini ya ulinzi na mvamiaji. Bastola yake ilikuwa mkononi na hakufua dafu, ila hakuwa na wasiwasi. Alitabasamu, kitu ambacho kilimpa hofu sana mvamiaji. Alihisi huenda humo ndani kulikuwa kuna watu wengine wengi tu. Hivyo aligeuza jicho lake pembeni, bastola akiwa amemwelekezea mtu wake. Hilo lilikuwa ni kosa. Mwanaume huyo alitoa miwani yake usoni na kuirusha kwa huyo mgeni wake ambaye alikwepa hapo, naye akapata nafasi ya kuweza kumnyoshia mtu bastola. Hivyo wote wakawa wanaangaliana huku wamewekeana bastola. Sheria za mapigano wote walionekana kuzijua vizuri sana. Walinama kwa pamoja na kuziweka bastola zao chini, kisha wakazipiga mateke zikaenda pembeni. Walipanga mikono yao. Mgeni alikuja kwa kasi, kwa sarakasi safi sana na kuzunguka na teke moja safi, lakini mwenyeji aliyepa kwa weledi sana na kupelekea teke hilo la nguvu kupita hewani tu, na yakarudisha mapigo ya haraka sana ambayo yalipanguliwa na mgeni kwa umakini sana. Uwezo wao ni kama ulikuwa unaendana sana. Walishambuliana kwa dakika mbili mpaka pale walipokuwa wamepigana ngumi nzito sana za vifua, na kila mtu akarudi nyuma kidogo maumivu. Mvamizi akiwepo kwenye vazi lake jeusi usoni alitabasamu kwa ndani na kuvikunja vidole vyake. Ilikuwa ni hatari sana akipata hasira, na ndio alikuwa anafanya kwenye ulingo wa mapigano. Hapo asingelikuwa na huruma na mtu ambaye angeonekanika mbele yake. Ila cha ajabu alishangaa yule mwenyeji wake anainama chini akaokota koti la huyo mvamizi pale chini na kumrushia, kisha akaelekea kwenye friji akachomoa vinywaji viwili vya baridi, kimoja akamrushia huyo mvamiaji. Hata pozi likamuisha, ikabidi adake tu hicho kinywaji. Wakati huo mwenyeji wake alikuwa anaelekea kwenye sofa na kukaa. Ni kwamba ananijua sana kiasi hicho? Aliongea huku akiwa anavua hicho kitambaa chake usoni na kwenda kukaa kwenye sofa la pili yake. Alikuwa ni Karim, kijana polisi mwadilifu huyu, ndiye ambaye alikuwa amefika kwenye hiyo nyumba. Unahisi unaweza kuniigizia mimi wewe? Tangu umeingia hapa nilijua kwamba ni wewe hapo. Hakuna mtu mwenye akili zake timamu ambaye anaweza kuvamia saa 2 sasa hivi tena akaingia kiboya tu namna hiyo. Huyu alikuwa ni rafiki yake ambaye wamekuwa wote na wamesoma wote mpaka mafunzo ya jeshi la polisi waliyapata pamoja, japo mwenzake alibahatika na kuchukuliwa moja kwa moja ndani ya idara ya usalama wa taifa akiwa anafanya kazi kama miongoni mwa wana IT and Information Technology ndani ya idara hiyo. Za siku nyingi kidogo. Karimu aliongea akiwa anapiga funda jingine la kinywaji. Pole wewe hapo kwa majanga yaliyokukuta, nasikia kwamba umeshushwa mpaka kuwa polisi wa kawaida sana. Nisikitika sana mtu kama wewe Kupata aibu kubwa namna hiyo. Hizi habari umezijuaje? Wewe ni rafiki yangu wa kufa na kuzikana na unajua hilo, lakini pia usisahau kwamba mimi ni nani kwenye upande wa mitandao. Unadhani kwamba kuna habari gani ambayo itatokea hapa nchini afu mimi nisijue? Rafiki yake alijua mitandao kuliko hata chakula, na ndio maana hata ndani ya idara ya usalama walimweka kwenye kitengo hicho nyeti sana cha taarifa, kwa sababu wanamjua vyema uwezo wake. Baada ya kuona mwenzake bado amedua tu, ilimbidi aendelee kuongea. Haya, niambie hicho ambacho kilichokuleta hapa. Kwa hiyo kuja kwako hapa mpaka niwe na kitu kilicholeta. Akalalamika Karimu mbele ya rafiki yake. Hauna lolote, hujawahi kunitafuta kama hauna shida, hivyo najua kabisa kwamba yamekukuta huko, ndio maana umekuja hapa kunitafuta. Alimeza mate baada ya kuambiwa hayo maneno, kwa sababu ndo ulikuwa ni ukweli wenyewe. Kuna taarifa nazihitaji, nifuate. Tukiwacha hao wawili twende kwa Mheshimiwa Rais Alan Mwaiponela. Alijihisi kama vile hakuwa yeye. Ni kama alikuwa kwenye moja kati ya ndoto nzito sana ambayo muda mfupi ujao angeweza kuamka na kukuta anachoambiwa sio kweli. Kumbukumbu zake zikarudi nyuma sana kwa namna alivyokuwa ameweza kumuita na kumpa kazi kijana huyo tena ndani ya ikulu. Hilo lilikuwa ni jambo la hatari sana kwa upande wake, kuishi na adui tena jasusi wa nchi nyingine bila mwenyewe kujua chochote kile. Iliashiria uzembe mkubwa sana wa vyombo vya usalama wake. Maana yake ni kwamba mtu huyo kama angeamua kumuua, angeshamuua muda mrefu sana. Moyo wake ulikuwa ni kama vile una kidonda alafu mtu akatia pilipili. Akili yake ilimwazia mkurugenzi wa usalama wa taifa. Alimhitaji sana mtu huyo, alikuwa na maswali mengi sana. Aligeuka na kumwangalia tena Kadari vizuri. Niambie ilikuwaje mpaka ukaniambia kwamba wewe ndiye ambaye uliua familia yake kwa hapa Tanzania? Zakaria baada ya kutoka Arusha, ambako pia kwa taarifa za siri sana inasemekana alipotea na madini ya kutosha ya Tanzanite. Baada ya kufika Tanzania tu, watu wa Ami walikuwa na hizo taarifa, hivyo walimvamia maeneo ya usalama hapo Magomeni. Alichowafanya, aliwaua wawili kikatili sana, kisha akamsamehe mmoja na kumpa maagizo kwamba akampe taarifa aliyemtuma kwamba kama anamhitaji akamtafutie mwenyewe. Hivyo ndivyo Ami alivyokuwa ameipokea taarifa ya mwanaume, lakini baada ya kutoa hayo maagizo hakuwahi kabisa kuonekanika tena, kwa sababu alidaiwa ni mtu ambaye alikuwa yupo mbali sana na mitandao au chombo chochote kile cha habari ambacho kingeweza kumfanya ajulikane. Anadaiwa ameishi maisha mazuri mno na kwa siri kubwa sana, kitu kilichompelekea kumpata mmoja kati ya wanawake warembo sana na kumuoa. Bado kuna ukakasi mpaka leo kwamba je, aliweza kumweleza ukweli yule mwanamke au alitumia akili gani mpaka mwanamke yule akakubaliana na yale maisha ya bila kutambulika sehemu wala kujihusisha na mambo ya vyombo vya habari kama ambavyo wanawake wengi wanapenda sana. Baada ya miaka 5 kupita, alimtafuta rafiki yake yule wa Arusha ambaye alipotezana kwa muda mrefu sana. Jina lake alikuwa anaitwa Kani. Kwa sasa hivi nasikia ndio huyu tajiri mkubwa sana kwenye hii nchi ambaye anajulikana kama Kani versus Zagota. What? Rais alishtuka mpaka akasimama. Hakuamini hicho kitu. Hata hivyo alijiona kama akili yake haikuwa sawa. Alitakiwa kuwa mtulivu ili ayajue mambo kiundani sana yapoje. Aliketi chini na kumkazia macho Kadel. Alihitaji kumalizia hiyo story yake. Sina hakika sana ila inasemekana hivyo, kwa sababu ndiye mtu pekee ambaye alijitoa kuweza kumsaidia wakati akiwa anaingia kwenye hii nchi. Basi aliamua kumlipa fadhila kwa kumtengenezea mtu huyo maisha ya kifahari sana. Kwa baadaye, baada tu ya kuweza kumchunguza na kuona kwamba hana tatizo lolote lile, aliamua rasmi kwenda kumtambulisha kwenye familia yake, yani kwa mkeo na mtoto. Kumbuka hapo ilikuwa imepita miaka 5 mpaka unafika huo wakati. Hilo lilikuwa ni kosa la kwanza kulifanya. Baada ya kumtambulisha, alimuita na kumuonya kwamba haruhusiwi kabisa kuposti picha au kupiga picha yote ile kwenye maisha yake, hususan akiwa na yeye, na ndio maana mtu huyo hata simu alikuwa anatumia kwa siri sana. Kani alihoji juu ya jambo hilo, lakini alionywa tu kwamba asije akajaribu hicho kitu kwenye maisha yake yote. Tamaa za baadhi ya wanadamu wachache ndicho waga kinawaponza wengi sana. Huyo mtu anadaiwa alikuwa anahitaji kuifanya dunia ijue namna jinsi mtu huyo alivyokuwa ameweza kumsaidia kwenye maisha yake. Hivyo alikuwa anatafuta nafasi ya kuweza kupata naye walau picha moja tu ili atoe shukrani zake. Hivyo alinunua kamera ya siri sana na kuitega sehemu ya siri, kisha akampigia simu huyo mwanaume Zakaria. Kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye alimwamini sana, alikuja hapo na hapo ndipo picha ilipopatikana. Baadaye Kani aliposti picha hiyo kwenye mtandao. Ilichukua dakika moja tu picha ikafutika yenyewe.
Alishangaa hicho kitu, ila alishtuka baada ya kuona hata simu yake imeungua pia ghafla sana. Umeme ukajizima baada ya muda mfupi kupita. Hapo sasa alijikuta akiwa amevamiwa na watu ambao walimchukua na kumpa maagizo ya kuweza kuwasaidia kuweza kumpata mwanaume huyo, na inasemekana hivyo ndivyo Zakaria alivyokuwa amepatikana. Japo baada ya Kani kukamatwa na hao watu, hakuna taarifa za wazi ambazo zilionyesha kwamba mwanaume huyo alikuwa ameshikwa vipi au ni kipi ambacho kiliendelea baada ya hapo. Imebaki kuwa ni siri kubwa sana, na taarifa hizo anazo tu huyo mtu mmoja ambaye anaitwa Khan. Huyo akipatikana ndiye ambaye anayejua kwamba Zakaria yuko wapi. Mimi nimejaribu kumfuatilia, nilishindwa kufanya maamuzi kwa sababu sikuwa na uhakika kama kweli ni yeye. Hata hivi anadaiwa kuwa ni mtu hatari mno kwa sasa hivi huyo Khan mwenyewe. Maelezo ya Kadel yalimfanya mheshimiwa pamoja na Josh wabaki wakiwa wanamtazama tu mtu huyo. Walikuwa na maswali mengi sana juu yake. Bado hujaniambia kwamba uliuaje familia yake. Kadel alionekana kubabaika sana. Mheshimiwa Rais alitoa ishara kwa Josh ili aletewe lile box jeusi. Hicho kitu kilimfanya Kadel aendelee mwenyewe. Hakutaka kabisa wafikie huko tena, alijua bara lake. Baada ya Zakaria kupotea, kama inavyodaiwa, kuna mtu ambaye alinipatia maelezo ya sehemu ambayo Zakaria amekuwa akiishi kwa siri sana. Nilienda pale na watu wangu na kumkuta mwanamke yule akiwa analia na mwanae alikuwa amemkumbatia sebuleni, ila kimuonekano wa mle ndani nadhani yule mwanamke alikuwa amebakwa na mwanaume alikuwa yuko mle ndani. Hata hivyo sikujihangaisha sana na hilo, niliwachukua tu na kuondoka nao. Mawazo yangu nilijua kabisa kwamba hicho kitu kitanisaidia sana kuweza kumpata Zakaria popote pale alipojificha. Baada ya kuona kimya, nikaamua kumbaka yule mwanamke na kuwaua yeye pamoja na mtoto wake, nikijua kwamba nitakuwa nampatia hasira Zakaria, hivyo lazima Kadel alipokea makofi 6 usoni kwake kwa nguvu sana mpaka machozi yalimtoka. Aliona kama anatoa maelezo mepesi sana. Ile ilikuwa ni aibu na msimulia mkubwa wa nchi namna ulivyokuwa umeweza kuwafanyia raia wake ni makosa makubwa sana. Rais alisogeza kiganja chake pale alipokuwa amesimama Josh. Josh alielewa. Alichomoa kisu kikali sana kiunoni kwake na kumkabidhi mheshimiwa, kisha mzee huyo akampa ishara Kadel ya kuendelea. Alimeza mate Kadel kwa hofu kubwa sana akiwa anatetemeka. Hakuna kingine mheshimiwa. Hapo ndipo nilipoanza kusubiri kama atajitokeza, lakini kwa hiyo baada ya kupata taarifa za familia yake ya Bukoba, nilikuwa nataka kuweza kuitumia ili nisaidie. Unataka kuifanya nini ile familia? Rais hata sauti yake ilibadilika sana. Ilizidi kumtia shaka sana Kadel. Nilikuwa nataka niifiche mahali. Umesema wewe una familia sio? Ndio. Vipi nikiua familia yako nitakuwa nina deni lolote kwako? Tafadhali tafadhali sana, familia yangu mimi haihusiki kwa lolote lile. Kwani hao wengine unaokuwa watendea huu nyama wanahusika kwa kipi? Na kuomba sana familia yangu hata ijue lolote lile kuhusu haya mambo ambayo ninayafanya. Hasa familia yako inatakiwa kuweza kujua kila kitu, alafu nitaipoteza kwa mkono wangu mwenyewe. Hapana, hapana mheshimiwa. Oh my God. Kadeli alitoa machozi baada ya kisu kuzama kwenye ubavu wake. Alilia sana mwanaume. Hakuna mtu ambaye alikuwa na huruma na yeye kwa ukatili ambao alikuwa ameufanya katika familia ambayo haikuwa na hatia yoyote ile. Acha kunipigia makelele. Na nusu saa tu ya kuweza kukaa hapa. Nataka nikakutana na hiyo familia ya Zakaria kwenye eneo salama sana ambalo nimeihifadhi. Hivyo nataka ujibu maswali yangu kiwepesi na kwa usahihi sana. Kadel alitikia kwa kichwa tu kuonesha kwamba anakubaliana na hicho kitu. Kwa taarifa zako za kwanza umeniambia kwamba haukuwa na taarifa zote za maana kuhusu huyu mtu, zaidi tu ni baada ya kuambiwa na mtu aliyekuwa amekuteka. Sasa mbona kuna taarifa nyingi sana ambazo huyo mtu hakukuambia na upo nazo, umezitolea wapi? Kadel aliinua uso wake ambao ulikuwa umekosa matumaini kabisa na kutamka kinyonge sana. Kuna mtu waga ananipatia taarifa. Mtu gani huyo? Sky the Magic. Ndio nani huyo? Simjui kwa sura, ila ni mtu mmoja wa siri sana ambaye anadili na mitandao na huaga anawauzia watu taarifa za siri sana kwa gharama kubwa mno. Ni Mtanzania? Ndio, yupo hapa Dar es Salaam. Nchi ina watu wa namna hiyo na mimi kama rais sijui chochote kile. Hii ni hatari sana. Kwa hiyo wewe ulimpataje? Kwa hilo siwezi kuambia mheshimiwa. Na kwa nini kuna taarifa huzijui wakati umesema kwamba anauza taarifa zozote zile ni pesa yako tu? Ukitaja tu jina Zakaria anaweza asikujibu hata ujumbe wako. Mimi nilitumia mwezi mzima ndipo alipokuwa amenipatia taarifa baadhi juu ya mtu huyo, na zingine aligoma kabisa kunipa kidai kwamba nisije nikarudi tena kwake kwenye maisha yangu yote kuhitaji taarifa za mtu huyo. Inaonekana kwamba Ni kama vile anamuogopa sana huyo mtu. Anapatikana vipi? Nenda kwenye email, andika unachotaka kukiandika. Kisha ile namba yako ile igeuze kinyume, tuma tu ujumbe, utamfikia. Namba yangu ya kwako. Kila mtu waga inatakiwa namba yake yote aigeuze anapokuwa anatuma ujumbe kwenda kwa huyo mtu. Hapo itamfikia yeye moja kwa moja. Sijui kwa undani ipoje, ila ni hivyo. Dah. Mheshimiwa alichoka kwenye nchi yake mwenyewe, alikuwa hajui mambo mengi sana na alikuwa anawaka kabisa kwamba hakuna kitu kinaweza kuendelea kwenye nchi yake na yeye asijue, lakini yeye leo ndiye ambaye alikuwa anafunzwa na wageni uhalisia wa nchi yake. Uliingiaje Tanzania? Alishtuka baada ya kusikia hilo swali, ilimshtua sana. Alikuwa anataka kusita, kisu kilikuwa kinasogezwa eneo la jicho. Alijikuta akiwa anamwaga mboga. Kuna mzee mmoja wa usalama wa taifa yupo na manga pale, ndiye ambaye aliyenisaidia. Mzee wa usalama wa taifa? Ndio. Unafanya kazi mpaka na usalama wa taifa? Yes. Na huyo ndiye ambaye waga anafanya uzipate taarifa zetu, sio? Ndio. Mheshimiwa alicheka huko akimpiga kofi kali sana Kadeli ambaye ilimpelekea mpaka pua zake kutoa maji maji. Alinama chini, mwili ulikuwa ni kama vile umepigwa na shoti. Mheshimiwa alimpa ishara Josh akiwa na hasira sana, kisha akatoka humo ndani. Kadeli alipiga kelele baada ya mwanaume huyo kuanza kumsogelea. Alikuwa anamuogopa sana. Alipigwa ngumi nzito kwenye shingo yake na alitulia hapo hapo. Mheshimiwa Rais aliondoka akiwa mwenye hasira kali sana kwa taarifa alizokuwa amezipata. Aliondoa gari yake kwa spidi kali mno. Hakukumbuka hata kwenda kwenye ile nyumba yake ambako ndiko alikuwa anatokea kwa siri mno. Alipitiliza mpaka ndani ya Ikulu. Wakati gari hiyo inafika getini ilizuiliwa, japo ilikuwa ni gari ya Ikulu, ilikuwa ni lazima ikaguliwe kwanza kabla ya kuruhusiwa kuingia ndani. Alishusha kioo, walinzi walishtuka na kuogopa sana. Iliwalazimu kuweza kudumisha ulinzi mkali sana kwa kupigiana simu na watu wa usalama. Hakuna aliyejua kwamba ilikuwaje kuwaje mpaka mtu huyo akarudi peke yake bila walinzi na gari akiwa anaendesha yeye mwenyewe. Hilo lilikuwa ni kosa kubwa sana ambalo kuna watu walikuwa wanakosa kazi na kufungwa jela kabisa. Hakuwajali, alishuka kwenye gari na kuanza kuondoka kuelekea ndani. Walinzi walimzunguka huku akiwa hana hata muda nao. Ilikuwa ni mbali kidogo mpaka kufika sehemu ambayo yeye alikuwa anaishi humo ndani. Hakuelekea ndani kwake, aliingia ofisini kwake na kuufunga mlango. Alinyanyua simu yake na kupiga mali. Ndani ya muda mfupi uwe ofisini. Aliongea kwa hasira sana na kuiweka simu hiyo chini na kuibamiza kwa hasira mpaka ikavunjika kabisa. Alienda kwenye friji lake na kutoa waini, alimimina kwa bilauli na kugida yote akiwa na hema kwa nguvu sana. Ndani ya nusu saa tu katibu wake ambaye walikuwa wanaheshimiana sana aliingia, na hapo ndipo alipokumbuka kwamba hata wakati wa kuingia hakumsalimia mtu huyo. Mzee, kuna mgeni wako amefika hapa, mruhusu. Mlango ulifunguliwa kama ameingia mwanaume ambaye alikuwa na kitambi ndani ya suti yake ya gharama sana. Mheshimiwa Rais alimsogelea mtu huyo karibu na kumwangalia kwa umakini sana. Ilimpelekea mwanaume huyo kuogopa mno. Haikuwa kawaida ya mkubwa wake huyo kuwa katika hali namna hiyo. Pa! Pa! Makofi mazito mawili yalitoka kwenye uso wa mtu huyo kutoka kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe. Uso wake uligeuka na kuwa mwekundu hapo hapo, lakini alisimama vile vile kakamavu. Hakutikisika japo aliumia mno. Alimjua vizuri mtu huyo, akiwa kwenye hasira uwaga hataki kusemeshwa mpaka aanzishe yeye mwenyewe maongezi. Hivyo hakutaka kuzalisha kosa juu ya kosa, hususani kwa mambo ambayo hakujua kosa lake lilikuwa ni lipi. Unajua kwa nini wanyima watu wote hiyo nafasi nikakupatia wewe? Ndio mheshimiwa, kwa sababu niliamini sana. Kwa hiyo kazi imekushinda, si ndio? Hapana mheshimiwa. Ni aibu kubwa sana mambo yanayoendelea ndani ya usalama wa taifa, na wewe kama mkurugenzi huelewi lolote lile, upo upo tu. Imefika hatua naingiza hadi majasusi wa watu wa nchi nyingine bila kujua, kwa kukuamini wewe kwamba unanipatia watu sahihi, kumbe hamna lolote lile. Naona hiyo nafasi hauna uwezo nayo tena. Kauli hiyo ilimfanya mwanaume ashtuke mno. Alikuwa ni mkurugenzi wa usalama wa taifa ndiye ambaye alikuwa ameitwa hapo. Mambo ambayo rais alikuwa ameyasikia kwa Kadel, alijua wazi dala hiyo ina udhaifu mkubwa sana kiasi kwamba mtu yoyote yule anaweza kuingia muda wote ule ambao yeye angeweza kujisikia. Unamaanisha nini mkuu? Jiti mahali yuko wapi? Kwake. Una uhakika? Yes. Mpigie simu na mhitaji hapa. Kauli yake ilikuwa ni sheria. Mkurugenzi alitoa simu yake ya siri ambayo huwaga anaitumia kuwasiliana na maajenti wake wa siri. Alipiga namba ya Jiti. Cha ajabu aliambiwa kwamba namba hiyo haipo.
Akarudia zaidi ya mara 10. Aliambia kwamba haijawahi kuwepo namba hiyo, hivyo hakikishe vizuri kabla ya kupiga namba hiyo. Mheshimiwa hakuwa akiongea chochote kile, alikuwa amemkazia macho tu mtu huyo akisubiri kitu ambacho angemjibu hapo. Hata hivyo hakuwa na jibu zaidi, joto lilikuwa linampanda sana kwenye mwili wake. Aliunyanyua uso wake kuelekea kwa mheshimiwa akiwa ni mnyonge sana. Nchi yote ile duniani inategemea mihimili yake mikubwa kama Ikulu, Bunge na usalama wa taifa, jeshi na vyombo vya usalama ili kuweza kujihakikishia mambo ambayo yanakuwa yanaendelea yanatendeka kwa usahihi bila kuhofu kitu chochote kile. Inapotokea taasisi mojawapo kati ya hizi ikawa na udhaifu mkubwa, basi inatoa mianya ya kuweza kuziathiri taasisi zingine zote. Kitu ambacho nadhani mpaka leo hukijui kwenye maisha yako ni kwamba usalama wa taifa ndio taasisi nyeti zaidi ya usalama wa nchi, na ndipo linafuatia jeshi la nchi. Hiyo ndio sababu unaona mkurugenzi wa usalama wa taifa hata ofisi zako pia zipo ndani ya Ikulu, tofauti na mkuu wa majeshi ambaye ofisi zake zipo makao makuu ya jeshi. Hiyo inakueleza kwamba usalama wa taifa ndio watu namba moja hata kuilinda nchi. Natenga bajeti kubwa sana kwa ajili yenu. Wewe hapo unalipwa pesa nyingi mno tena sana, tukiamini kwamba tuna mtu wa maana. Una majasusi kibao ambao hawana kazi na wametoka mafunzoni zaidi ya miaka 10, wanakula tu pesa za wananchi na kubadilisha kumbi za starehe. Halafu kuna mambo ya hovyo ambayo yanaendelea ndani ya taasisi yenu, na ukiwa upo upo tu unaangalia na una taarifa zote zile. Jiti Maalim alishakufa, aliuawa na kijana mmoja ni Mwarabu, na ni jasusi kutoka ndani ya nchi ya Urusi, japo kwao ni Libya na Senegal. Na huyo ndiye ambaye huwaga anaitumia sura ya Jiti Maalim ambaye ulihisi kwamba nampigia hapo. Kijana huyo anaitwa Aami Amadou Mbaye. Sijui makazi yake kwa sasa hivi, ila yupo hapa hapa mjini na anakula maisha tu. Na nyie mpo tu hapa, hamna hata mnachokifanya chochote kile. Na kupatia masaa 72. Nataka huyo mtu apatikane, vinginevyo na kutoa kwenye nafasi yako. Ninawaweka watu ambao wanaweza kuifanya hii kazi, wewe ukaendelea kulala na mkeo huko kitandani. Muda huu naongozana na wewe mpaka Kimanga pale kuna mzee ambaye ni usalama wa taifa na ni msaliti wa muda mrefu sana. Nahitaji kujua kwa nini ananizalisha sana kiasi hichi, na nataka nimjue ni nani hasa mzee huyo. Hivyo naomba jina lake na picha yake sasa hivi, kisha tuongozane wote. Baada ya hapo naenda kukutana na tajiri mmoja anaitwa Canvas Zagota. Mimi kama mimi tena sitaki apewe taarifa, naweza kwenda sehemu yote ile na kwa wakati wote ule. Mkurugenzi wa usalama wa taifa alishangaa sana taarifa alizokuwa anapewa hapo. Hakuwa nazo kabisa hizo taarifa, na ndio ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuzisikia kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Alijifuta jasho lake na kuingia kwenye mfuko wake akatoa simu ambayo alikuwa ameirudisha muda mrefu tu. Alitafuta picha ya miongoni mwa majasusi wake hao ambaye alikuwa anapatikana Kimanga. Hapo aliwajua vyema kabisa, haikuwa tatizo sana kwake. Harfani Hamisi ndio alikuwa jina la mzee huyo. Alitamka jina hilo kwa usahihi na kumpatia picha Mheshimiwa Rais. Alitazama kwa umakini sana kisha wakatoka humo ndani. Msafara wa gari 10 za Ikulu ulikuwa upo njiani kuelekea sehemu hiyo. Kwenye gari hizo wakiwa wamejaa wale wa vasuti waga wanaogopaga sana sehemu yote ile ambayo wakiwa wanapita. Ujio wa gari za Ikulu kwenye barabara hizo ulifanya shughuli zote zisimame kwa muda. Trafiki walifanya kazi nzito sana ya kuweza kuyasimamisha magari barabarani ili tu mheshimiwa apite. Japo ilikuwa ni ghafla mno, ila ndiye mkubwa wa nchi, hakukuwa na namna yoyote ile. Kituo kikuu cha polisi Oyster Bay Police Station, polisi ambao walikuwa nje wakizagazaga walikimbia sana. Wengine walihisi huenda gari hizo zilikuwa zinakuja hapo, wengine walisahau hata silaha zao ili wawahi maeneo yao ya kazi. Ulikuwa ni mshtukizo mkubwa sana, lakini walishangaa baada ya kuona gari hizo zinapitiliza, huku wengine wakishukuru sana Mungu kwa jambo hilo. Walishuhudia gari hizo zikienda kusimama kwa mbele kidogo. Ilikuwa ni mapema mno, watu walikuwa wamejichanganya kutafuta chochote kitu. Wakati huo mzee huyo alikuwa anafungua kibanda chake ambacho alikuwa akizuga nacho kama mtu ambaye alikuwa na maisha magumu sana. Aliogopa baada ya kuona msafara huo. Kitu kilichomshtua zaidi ni baada ya kumuona kiongozi wake akishuka kwenye gari. Haikuwa kawaida na hapakuwa na usalama wote ule, kwa sababu kama mtu huyo angeweza kumuhitaji angemuita eneo la siri sana. Kuja yeye mwenyewe hapa, alijua kabisa kwamba kuna hatari kubwa mno.
Alitamani kukimbia ila alijionya sana baada ya kuona wavaa suti kadhaa walikuwa wamesimama pembeni ya gari alikuwa ameshuka mkurugenzi wa usalama wa taifa ambaye kiuhalisia watu wengi hawakumjua kabisa kwa sababu huaga haonekaniki. Kuna mwanaume mmoja ambaye aliufungua mlango wa hapo akawa ametoka mtu ambaye aliufanya mwili wake wote uanze kutetemeka. Aliogopa sana, mwili ulikuwa umekosa nguvu, akaanza kulegea. Mkurugenzi alimuongoza mheshimiwa rais mpaka alipokilibua kibanda hicho. Wananchi walibaki wanashangaa kama vile walikuwa wanaangalia movie. Wagani mara chache sana mtu kumuona rais wa nchi yake tena kiwepesi sana namna hiyo. Walikuwa wanataka kusogelea ile eneo, bahati mbaya ilikuwa ipo upande wao polisi walikuwa wamefika ile eneo na kuwazuia watu wasifanye chochote kile. Mheshimiwa alimsogelea mzee huyo na kumwangalia kwa umakini sana. Wakati huo mzee huyo aliinama kutoa heshima. Wananchi walikuwa wamepigwa na butwa mno. Kivipi mtu wa kawaida kama huyo aweze kutembelewa na mheshimiwa rais mpaka kwake? Yaani ana umuhimu gani mpaka safari ifungwe kutoka ikulu mpaka kwake? Yeye ni nani hasa? Hakuna ambaye kichwa chake kingeweza kutoa majibu yaliyokuwa sahihi. Una muda gani kwenye idara mzee wangu? Rais aliuliza kwa sauti ambayo waliokuwa wanasikia ni wao wawili tu. Zaidi ya miaka 30. Unajua misingi ya kazi yako? Ndio mheshimiwa. Ni ipi? Usiri. Huo usiri ni kwa ajili ya nini? Kulinda taarifa za ndani ya nchi pamoja na kulinda taarifa za ndani ya nchi pamoja na kulinda amani ya nchi kwa gharama yote ile. Kati ya hivyo ni kipi ambacho unahisi kwamba haujakitimiza? Alibaki anashangaa kwani hakuelewa ajibu nini, na kutojibu alijua kwamba angeonesha ni dharau kubwa sana mbele ya kiongozi wake huyo mkubwa. Yote huwaga anayafanya mheshimiwa. Unalipwa shilingi ngapi? Zaidi ya milioni 50 za Kitanzania kila wiki. Zinakutosha? Ndio mkuu. Sasa kwa nini mzee kama wewe unaamua kuisaliti nchi yako kwa sababu tu ya pesa ambazo wewe mwenyewe unasema kwamba zinakutosha? Hapana, hapana. Sija kabisa kufanya hivyo mkuu. Who is Kadel? Mzee huyo alishtuka mno na kulegea. Siri yake ilikuwa ipo wazi mbele ya mheshimiwa rais. Angefanya nini labda? Aliona Vasuti akimsogelea na kumuongoza njia. Hakuwa mbishi, ilibidi tu kutekeleza hicho kitu. Alikuwa ni mwenzao na ndio maana walimchukua kistaarabu bila kuzua taharuki. Wengine wakaelekea kwenye nyumba yake na kuchukua vitu vyake vya muhimu. Karim na rafiki yake walishuka mpaka kwenye chumba cha siri cha kijana huyo ambaye jina lake alijulikana kama Ricardo. Hakuwa na wasiwasi, walifika kwenye hiyo ofisi yake ya kazi. Akaketi kwenye kiti chake na kumgeukia rafiki yake. Nitakupatia taarifa unazozihitaji kwa sababu tu ni rafiki yangu, ila hizi ni taarifa ambazo hata usalama wa taifa hawana kabisa na wanahangaika kuzipata kila siku. Kingine, vitu utakavyoviona humu ndani hakikisha kwamba vinaishia humu ndani. Usitoke navyo na kwenda kuanza kuvitangaza huko nje. Ni jambo la hatari sana. Iweke akilini mwako. Maneno ya Ricardo yalimshangaza sana Karim. Hakuelewa kwa nini mtu huyo alimwambia maneno kama hayo. Lakini wewe si ni miongoni mwa watu wa usalama wa taifa? Karim, bado una akili za kitoto sana. Licha ya kuishi mjini kwa muda mrefu, hii dunia ina mambo mengi sana ya siri ambayo itabaki kwenye vifua vya watu wachache mno. Hautakiwi kumwamini mtu yoyote yule zaidi tu ya nafsi yako mwenyewe. Hata mtu wako wa karibu vipi, watu wanaishi na mambo mazito sana. Nikupe mfano mdogo. Unahisi kwa nini mke na mume wameoana lakini kuna mipaka ambayo wanawekeana kama kufuatiliana kwenye simu zao? Jibu rahisi sana kwamba wanataka mapenzi yao yadumu kwa muda mrefu licha ya kuwepo kwa baadhi ya changamoto ambazo kwa akili ya kibinadamu ya kawaida ni ngumu sana kuweza kuzikwepa, na hiyo ipo hata kwenye taasisi ambazo tunazifanyia kazi. Kuna siri nyingi sana ambazo hata mimi mwenyewe sizijui ndani ya idara, japo nafanya kazi pale. Sasa kwa nini mimi niweke mambo yangu wazi sana? Hilo ni kosa ambalo hautaki kabisa kulifanya. Unadhani kwamba ni kwa nini umepotezwa kwenye nafasi yako kirahisi sana? Hapana, sijui. Kwa sababu mambo yako yapo wazi sana Karim. Yaani mtu anaweza kukutabiria kwamba mwakani Karim utakuwa hivi na hivi na atakuwa anafanya hiki na hiki, hivyo ni hatari sana kwenye maisha yako. Na ndio maana alikutoa kiupesi sana kama vile kumsukuma mlevi kwenye mtaro. Huwezi kabisa kuleta upinzani. Sasa kama ulijua kwa nini usingeniambia mapema? Moja kati ya sifa za sisi wanadamu ni ujivuni na ufahari. Kama ningekufuata na kukushauri hiki kitu, ungenichukia sana na ungehisi kwamba nakuonea wivu kwa sababu Unasifika sana hivyo. Nilikuacha kwanza dunia ikufunze hata mara moja tu, ili wewe mwenyewe uwe ni shuhuda kinachotokea, ili kesho na kesho kutwa ukiambiwa uweze kuelewa kiwepesi kama hivi. Sasa hivi tunasikilizana vizuri kabisa yani. Kwa hiyo haya mambo uliyojua mapema. Tangu siku ya kwanza unapewa ile nafasi, nilijua kabisa lazima utatoka pale. Hakukuwa na namna yoyote ile ambayo ungeweza kukaa muda mrefu pale. Hatua zako zinahesabika sana ndugu yangu. Mimi hapa ni rafiki yako, lakini hauna uwezo wa kuweza kunielezea kwa zaidi ya 40%. Zaidi zaidi utaelezea maisha yangu tu ya zamani tu na sio ya sasa hivi. Unanitisha sana ndugu yangu. Sikutishi na kufundisha uhalisia wa maisha ambayo unatakiwa uweze kuyaishi ndugu yangu. Hebu naomba nisaidie taarifa zangu kwanza ili nikajitafakari nione hatua ipi ambayo nilikuwa nimekosea ili nirudi nyuma nianze upya kwa umakini sana. Haya mambo ambayo umeanzisha yanaweza kugharimu sana kwenye maisha yako. Ni mambo ambayo wewe ulipaswa kuweza kukaa pembeni uyashuhudie tu kwa mbali tu namna jinsi yanavyokuwa yanatendeka. Sitaki kupoteza Karimu. Bado una muda, achana kabisa na iko cheo. Ishi maisha yako tu. Kuna njia nyingi sana za kuweza kutengeneza pesa, hata mimi nitakuunganisha nazo. Kabla ya kutoa taarifa hizo, alimpa ushauri kwanza rafiki yake kwa sababu yeye alionekanika kuwa na ufahamu na uelewa mkubwa sana juu ya mambo ambayo yalikuwa yanaendelea ndani ya nchi. Kwani wewe unazijua taarifa ninazozihitaji mpaka uanze kuniambia hivyo? Hata hivyo, hakuna mtu ambaye ninaweza kumuogopa. Mimi nadhani kwamba unanijua vizuri kabisa pale ninapokuwa nikiamua jambo lifanyike. Sijawahi kabisa kurudi nyuma na siwezi kamwe. Sawa, usije ukajutia baadaye. Kuhusu taarifa unazohitaji nazijua vizuri sana. Hauna hata haja kunielezea. Kumbuka kwamba wewe ni polisi ambaye unasubiria taarifa zikujie mezani tena ukiwa uko ofisini kwako, na ndipo uweze kujua mambo. Mimi hapa ni jasusi ambaye nazitafuta taarifa zilizojificha za mtu yeyote yule. Sasa nashindwa vipi kuweza kujua taarifa za rafiki yangu wa damu kabisa kama wewe? Nimekwambia hivi kwa sababu najua uzito wa haya mambo kwa sasa hivi. Wewe unapelekeshwa na tamaa ya cheo, na ndio maana huwezi kabisa kunielewa. Siku utakayojua vizuri wanadamu jinsi walivyo, ndio siku ambayo utayakumbuka haya maneno kutoka kwangu. Bahati mbaya sana utakuwa umechelewa mno. Aliongeza tena na kumwacha rafiki yake huyo kinywa wazi. Karimu alibabaika, hakuwa hata na kitu cha kuweza kujibu mbele ya Ricardo. Ricardo hakuhangaika naye, aligeukia kompyuta yake kubwa na kubonyeza tarakilishi yake pale kwa sekunde 30 kwa kasi sana ambayo hata ungelikuwa na akili vipi usingeweza kabisa kukalili kwamba alikuwa anabonyeza wapi na wapi. Alitulia sehemu na kukuza picha za watu watatu ambayo ilikuwa inaonekana hapo. Hao ndio watu ambao unawahitaji. Hiyo sauti ndio ambayo ilimshtua Karim. Aliinua uso wake na kuangalia, alitabasamu baada ya kuona ni wale wanaume ambao alikuwa ameona kwenye faili lililokuwa limeletwa kule kituoni kwake. Yes, ni wenyewe kabisa. Hawa watu wamekuja nchini kwanza kwa vitambulisho fake bila kujulikana wamekuja kufanya kitu gani. Siku hii ambayo walikuwa wameingia ndani ya nchi hii kwa kutumia upande wa Arusha, walimchukua dereva taxi ambaye bila shaka baadaye walimuua, na ndipo alipofanikiwa kwenda mpaka hospitali ambapo walimkuta daktari mkuu na kuongea naye kwa lazima mpaka alipokuwa amepata taarifa walizokuwa wanazihitaji. Ila hapa kunaonekana kwamba kuna mambo kama mawili hivi ya muhimu sana ambayo niliyapata kwenye hizo video. Yapi hayo? Jambo la kwanza, hawa watu hili jambo walifanya makusudi kabisa ilijulikane. Kivipi? Swala Karimu likamfanya Ricardo aikuze hiyo picha vizuri ambayo ilimuonesha mwanaume mmoja akiwa ameangalia sehemu ya ukutani akiwa na tabasamu walipokuwa kwenye ile hospitali. Huyu mtu unayemuona hapo alikuwa anatambua uwepo wa kamera za siri ndani ya chumba hicho, na ndio maana aliangalia hiyo sehemu. Kamera za kawaida zilikuwa zimezimwa, kumaanisha kwamba hawakutaka uwepo wao ujulikane kwa kila mtu, ila walikuwa wamelenga watu wa usalama wa taifa tu. Inawezekana vipi eneo kama hilo likawa na kamera na si alitakiwa kuwekwa kamera za siri kama hizo maeneo nyeti kama hayo ya hospitali? Wewe mwenyewe umesema maeneo nyeti, alafu unasema kwamba wanawekaje kamera? Usalama wa taifa maana yake ni kwamba kulinda amani na usalama wa nchi pamoja na watu wake. Waga wanafanya kila namna kuhakikisha kwamba watu wapo salama muda wote ule, na ndio maana eneo lolote lile ambalo ni nyeti na lina mjumuiko wa watu wengi, waga ni lazima kuwe na kamera za usalama. Japo waga zinawekwa maeneo ambayo ni salama kwa watumiaji wa hilo eneo. Kwa mfano, hospitali haziwezi kuwekwa eneo ambalo litamfanya mgonjwa sio comfortable, kama maeneo ya vyooni kule na vyumba vya kupumzikia, hapo zinawekwa nje tu basi. Hivyo huyo mtu anaonekana ni mzoefu wa haya mambo. Hakuna mtu wa kawaida ambaye anaweza akatoka eneo lolote lile akajua sehemu nyeupe tu kama hiyo kwamba kulikuwa kuna kamera. Hiyo haikuwa bahati mbaya, walijua walichokuwa nakifanya. Da. Na hilo la pili ni lipi? Kalima kauliza kaka anasikitika namna jinsi watu walivyokuwa wako makini sana kwenye kuzifanya kazi zao. Jambo la pili linategemea jambo la kwanza. Kutaka taarifa zijulikane kwa watu wa usalama tu, maana ni kwamba kuna kitu ambacho nakihitaji au wanakitaka kutoka ndani ya idara ya usalama wa taifa. Wewe unajua anahitaji nini? Baada ya kuona matukio yote hayo na kuyaunganisha, niligundua kwamba kuna mtu wanahitaji taarifa zake kutoka ndani ya idara ya usalama wa taifa, kama sio kumtaka mtu mwenyewe. Mbona nichanganya? Yes, lazima nikuchanganye kwa sababu ya vitu ambavyo hauvijui. Ndio maana nimekuja kwa sijakosea, na tena sijakosea na kujua vyema rafiki yangu, na zihitaji sana taarifa hizo ili nijue wapi naenda kuanzia. Ricardo alimwangalia sana rafiki yake kwa zaidi ya dakika 2 hivi mpaka Karimu akajishtukia. Ricardo akasimama na kwenda kuzima taa zote mpaka nje. Kupitia humo ndani, kompyuta hiyo tu moja ndio ambayo ilibaki ikiwa imewaka. Naenda kukuambia maneno mazito sana, japo nitakwambia kiufupi sana ili usalama uendelee kuwepo. Haya maneno watu wanayatafuta kwa mabilioni ya pesa, ila wameshindwa kabisa kuyapata. Hata maisha yangu yatakuwa rehani sana kuyatoa maneno haya, na ndio maana inabidi nikuambie kwa machache sana, ili kama utakuwa na mdomo mrefu wa kutoa siri ya kukute mwenyewe uko nje. Mimi nitakuwa niko kando tu, maana nawajua nyie polisi waga mnafanya vitu kwa kukurupuka muda mwingine. Unaweza hata ukamwadhibu mtu vibaya sana, alafu kesho unaambiwa kuwa na kosa lolote lile. Unaanza kubabaika babaika tu. Kama maneno machache ambayo naenda kukuambia utayatoa kwa mtu yoyote yule, basi mimi nitakuwa mwenyewe kwa mkono wangu. Siongee kwa kukutisha, ila ni kwamba nakuambia haya kwa sababu haujui upande wangu wa pili, upande ambao dunia inaniogopa sana. Hivyo kifua chako kuwa kipana ndo usalama wa maisha yako wewe. Alivuta pumzi na kubonyeza tarakilishi yake kisha akafungua mdomo wake. Karimu alizidi kumshangaa sana rafiki yake huyo ambaye alimuona kama muuza chipsi tu mjini hapo. Japo ni jasusi, ila hakuwahi kabisa kumpa uzito mkubwa sana kiasi hicho. Mara ya kwanza alihisi mtu huyo anamtania, ila muda ulivyokuwa unazidi kwenda alianza kuona mwanaume huyo yupo serious sana. Kwanza alimwambia taarifa hizo zinatafutwa kwa mabilioni ya pesa. Kitu cha pili alimwambia kwamba anaenda kumpa taarifa chache sana ambazo hazitamuathiri hata mwenzake huyo akienda kuropoka huko nje. Lakini jambo la tatu, baada ya kumuonya kama atafungua mdomo wake huo, basi angemuonyesha upande wake wa pili ambao dunia inamuogopa sana na atamuua kabisa. Alitamani sana kumuuliza huyo mwenzake alikuwa ni nani hasa, ila alitulia baada ya kuona rafiki yake Ricardo anajiandaa ili kumwambia kitu. Hawa watu ambao wamepewa kazi ya kuweza kuwafuatilia ni watu watatu tu, ila ni hatari kuliko hata unavyofikiria wewe. Ni mamafia hawa jamaa, na hawajaja kupoteza muda kwenye nchi hii. Hivi ninavyozungumza na wewe tayari wapo hapa jijini Dar es Salaam na kuna tajiri tayari wameshakutana naye. Mwanaume huyo alikuza picha kwenye kompyuta yake. Karimu aliona watu hao watatu wakiwa wanazungumza na tajiri ambaye anaitwa Canvas Zagota. Alishtuka sana kumuona tajiri huyo akiwa na hao watu. Wana uhusiano gani hawa? Utajiri anadaiwa kuwa na siri kubwa sana ambazo hata mimi mwenyewe baadhi nikizipata basi na kuwa tajiri mkubwa sana. Sijakuelewa Ricardo. Unakuwa tajiri kivipi? Mambo mengine ya kuhusu, tufanye lako. Hawa jamaa wanahitaji taarifa za mtu mmoja kwenye hii nchi. Na taarifa za mtu huyo waliambiwa kwamba zinaweza kupatikana ndani ya idara ya usalama wa taifa. Na ndio maana mara ya kwanza kabisa nimekuambia hawa watu walikuwa wamedhamiria kuwapata watu wa usalama. Sasa uone kama hapo watakuwa wanajikamatisha. Umekaa na jeshi la polisi kwa muda gani? Ni zaidi ya miaka 4 sasa. Sasa mbona unauliza maswali ya kipuuzi sana namna hiyo? Unavyohisi wewe ni kitu gani ambacho waga kinampa mtu kiburi cha kucheza na mamlaka? Nadhani ni pesa. Basi usipende kuuliza maswali ambayo unajua majibu yake. Unaniangusha sana mwanangu. Da. Sema sikuwa kabisa kufikiria kama mpaka huko kwenu kuna hayo mambo eti. Kaka. Rushwa ipo kila sehemu.
Yaani unashangaa taasisi hii kuwa na haya mambo wakati hadi vigogo wanakula sana tu, tena inafika hatua wanaenda kubeba mpaka nje ya nchi, alafu baadaye wanataifisha mali zetu. Hili jambo la kumwomba Mungu tu. Hakuna roho ngumu kwa sisi binadamu ambayo inaweza kuleta ugumu inapokuwepo pesa. Kwa hiyo hata mimi ndugu yako unaweza ukanisaliti kisa pesa. Mimi na wewe ndugu wetu upoje? Tumekuwa marafiki wakubwa sana ambao tunaweza kuitana ndugu. Watu waliozaliwa tumbo moja wanauana tu kwa kugombea mali ndugu yangu, kama vile hawajuani na wamenyonya sehemu moja. Unadhani kwamba mimi na wewe ambao tumekutana tu kwenye hatua za ukuaji huko hatuwezi kusalitiana kweli? Wewe unaamini hicho kitu? Come on Karim. Da, se kaka. Hebu naomba nimalizie habari ambayo ulikuwa unanipa hapo. Okay. Kwa hiyo walihitaji kumpata mtu hata mmoja tu kutoka ndani ya idara ya usalama wa taifa ili aweze kuwasaidia kupata taarifa za mtu huyo. Kama wakimpata mtu huyo, wao wanaondoka nchini. Ricardo alianza kuongea kwa sauti ya chini sana kiasi kwamba hata ungelikuwa umbali wa hatua 3 kutokea hapo walipo usingeweza kabisa kusikia. Sasa kwa nini nimefika mpaka kwenye jeshi la polisi? Nadhani kuna mtu ambaye amevujisha hii habari, na sio kwamba eti imesambaa sana, ila ipo kwa watu wachache mno ambao wanaojua ukweli. Hivyo huenda umepewa wewe kama kutolewa sadaka tu kwa sababu wanajua lazima utakufa. Sijakuelewa bado. Hawa watu wanamtafuta mtu mmoja ambaye anaitwa Zakaria Mansori. What? Who is Zakaria? Huko mbali sana, siwezi kabisa kukuambia kabisa, nipo tayari hata kujua mwenyewe hiyo sehemu sio. Huyo Zakaria anahusika vipi na hii nchi na hao usalama wa taifa? Maana sijai kabisa kulisikia jina hilo hapa nchini kwa watu wanaojulikana. Nini? Si uniambie? Huyo mtu anatafutwa na usalama wa taifa na picha zake ni adimu sana kupatikana duniani. Aliongea akabadilisha picha kwenye kompyuta yake na kuonyesha sura moja laini laini tu sana ambayo ilionekanika kuwa kama vile ya Kiarabu, lakini Utanzania nao pia haukuwa mbali. Na sura hiyo ilionekanika kuwa ni moja kati ya sura nzuri sana, ila ule uangavu wake ulipotea kutokana na maisha ambayo mtu huyo kwenye picha alionekana kupitia. Who is this person? Aliuliza kwa sauti kali, ila mwenzake alimstopisha. Shh, kwa msalibu kwenye nyumba yangu. Kama hutaki unaweza kwenda. Huyu ndo Zakaria Mansori mwenyewe. Siwezi kupata taarifa zake nyingi sana, ila huyu ndiye ambaye hao watu wanamtafuta sana. Na sio hao tu, kuna watu wengi sana wanaomhitaji. Hivyo ilidaiwa kwamba mara ya mwisho alionekanika hapa nchini, kitu ambacho ni kweli kabisa. Waliambiwa kwamba usalama wa taifa wanaweza kuwa na dodoso kuhusu mtu huyo, na ndio maana walikuwa wanatafuta mtu huko. Ila katika kuhangaika hangaika kwao waliambiwa kwamba Canvas za Gota ndio mwenye taarifa za kutosha kuhusu alipo huyo mtu na historia yake yote. Haya mambo umeyajulia wapi? Karim akauliza kistaarabu katika hali ya kunong'ona, ila mwenzake alisikia vizuri sana. Siku utakayojua vizuri binadamu ndio siku ambayo utaanza kuwaogopa sana wanadamu. Zingatia hili, zingatia hii kauli kwa umakini na usahihi mkubwa sana kabla haujafika kwenye wakati mgumu. Kuna kazi nataka kuifanya, hebu naomba uondoke, tutakutana siku nyingine. Maneno ya rafiki yake ndio aliyomshtua kwamba alikuwa anatakiwa kuondoka na kurudi kwake, wakati ndio muda ambao alikuwa ana maswali kibao kwenye kichwa chake. Ricardo alinyanyuka na kwenda kuwasha taa tena, akarudi kuketi kwenye kiti chake na kugeukia kwenye kompyuta. Baada ya hapo aliweka moja kati ya movie ambazo alikuwa akizipenda sana kuzitizama, Iris, moja kati ya series bora sana ya Kikorea. Karimu alimwangalia sana rafiki yake huyo, hakumaliza kabisa. Alihisi kwamba kuna vitu vingi ambavyo inawezekana hakuwa akivijua kwa huyo mtu. Hakutaka kuondoka bila kuwa na taarifa ambazo alikuwa anazihitaji kiundani. Alichomoa kisu chake kiunoni na kutaka kumwekea rafiki yake huyo shingoni. Alisita baada ya kusikia kicheko kikubwa sana kutoka kwa Ricardo. Hapa wewe umetoka kuniuliza kama tunaweza kusalitiana kisa pesa, lakini wewe unataka kunisaliti hata bila pesa baada tu ya kukupatia bure kabisa taarifa zinazotafutwa kwa mabilioni ya pesa. Leo nitakuacha na kuhesabia kwamba hakuna kilichotokea, ila wakati mwingine nitasahau kama tulishawahi kujuana hapo kabla. Ricardo aliongea kwa sauti ya ukali ambayo ilimshtua mpaka Karimu akarudisha kisu chake kiunoni na kuanza kutoka humo ndani. Jiangalie sana, inaweza kuwa ni mara yetu ya mwisho kuonana kama hautabadilisha maamuzi yako.
Nakusihi sana, achana na hao watu. Wewe bado ni kijana mdogo sana ambaye hata kiwanja cha kujenga bado hujanunua. Maneno ya Karimu aliyasikia vizuri sana, lakini moyo wake ulishachagua kupigania kile anachokiamini. Alikuwa tayari kwa kila kitu pamoja na kurudisha nafasi yake. Alihitaji kuweza kuchimbua kiundani aweze kujua nini kilikuwa kipo nyuma ya pazia. Alikuwa na hamu sana ya kuweza kuchimbua chimbua na kuhitaji kumjua Zakaria alikuwa ni nani bila kujua athari ya kitu alichokuwa anakifanya. Moyo wake ulikuwa mweupe sana. Siku hiyo alijikuta akiwa na furaha ya ajabu sana. Alikuwa anaona namna alivyokuwa anaenda kuwa na cheo kikubwa serikalini mpaka kufikia hatua ya kuwa DCI. Tamaa za madaraka zilimpanda kichwani sana. Hakuwaza kuhusu uhatari wa maisha ambao ulikuwa unakuja mbele yake. Alicheka sana na kuongeza bia za kutosha. Siku hiyo alipanga kulala na moja kati ya wanawake wazuri sana hiyo sehemu ya pub ambayo alikuwa amejiegesha baada ya kutoka kwa Ricardo, kwa sababu alikuwa na sehemu ya kuanzia kuhusu kazi yake. Zakaria, I'm coming. Aliongea kwa sauti sana kwamba nakuja Zakaria. I say, kama angelijua angeenda kujificha kabla hatajaenda kwa hiyo Zakaria. Aje tucheki mambo yaliendaje. Unaambiwa masaa yalikuwa yanaenda kwa kasi kubwa sana. Ilikuwa imefika majira ya usiku tayari. Josh alitoka nje tayari kuondoka kwa sababu alikuwa anatakiwa kumwahi Mheshimiwa Rais ambaye ndiye aliyekuwa mlinzi wake binafsi siku nzima bila kuonana na mheshimiwa mpaka kesho yake, kwa sababu mheshimiwa aliondoka mapema. Ingelikuwa ni tatizo kubwa sana kama hicho kitu kingejulikanika kwa watu wa usalama. Alikuwa anahatarisha sana kazi yake. Alikuwa kwenye suti nzito na kiatu safi kwenye mguu wake. Mwili wake tu ulionyesha namna jinsi mwanaume huyo alivyokuwa amekomaa kwa mazoezi makali sana. Alitabasamu sana na kuilegeza tai yake shingoni. Mwili wake ulikuwa umemsisimuka sana, ndio sababu alifanya hivyo. Milango yake sita ya fahamu ilikuwa inafanya kazi kwa wepesi sana. Aligundua hilo eneo kulikuwa na mtu ambaye alikuwa ameongezeka na hakuwa mwema kwa upande wake. Alisikitika sana kuona hilo jambo kwa sababu alikuwa anapotezewa muda wake. Nimeshangaa sana, inawezekana vipi mtu wa kazi kama yule aweze kupotea kiwepesi namna ile? Sigino yake kwa mara mwisho ilipotelea maeneo haya. Ndio maana nimekaa sana hapa kwa muda mrefu kusubiri kuona ni mtu gani ambaye angelikuwa tofauti sana na wakazi wa huku. Wengi ambao kiuhalisia ni wala chips sana. Baada ya kuona mtu kama wewe unakatiza mitaa kama hii, bila shaka nilikuwa niko sahihi kabisa kwamba ndiye ambaye amehusika na hilo jambo. Hiyo ni sauti ambayo Josh alikuwa amesikia kutoka kwenye kona moja ambayo alisimama mwanaume ambaye alikuwa anaongea hapo. Alinamia kwenye saa yake kupitia mwanga ambao ulikuwa unatokea nyumba ya jirani, kisha akainua macho yake kumwangalia huyo mtu ambaye alikuwa anamuongelesha baada ya kusogea sehemu ambayo ilikuwa na mwanga wa kutosha. Alikuwa ni jiti maalum kwa muonekano wa sura, ila kwa bahati mbaya sana Josh mchana wake alitoka kusikia maneno kutoka kwa Kadel kwamba kijana huyo alishakufa tayari, hivyo alijua mhusika ambaye alikuwa anatakiwa kumtia mkononi alikuwa ni huyu hapa mbele yake. Alifurahi sana. Na dakika 30 tu za kufanya mazungumzo ya kikubwa na wewe kabla sijachelewa kwenda kuweka usalama kwa mkubwa wa nchi. Hivyo unaweza ukaelezea shida yako mapema sana ukiwa bado una hiyo nafasi, maana nafasi kama hizi waga zinatokea mara chache sana kwenye maisha ya mwanadamu wa kawaida kama wewe. Usiniambie kwamba wewe ni mlinzi wa Mheshimiwa Rais. Itakuwa nafasi nzuri sana kwenye maisha yangu mimi ambayo sikufikiria kabisa eti. Tulishawahi kufahamiana kabla? Yes. Najua huwezi kukumbuka, ila tuliwahi kuonana mara moja tu japo kwa kupishana ndani ya kijiji cha Kibeta kule Bukoba wakati ukiwa unatoka kwenye nyumba ya mzee Philbert. Barabarani kuna mtu alimuulizia sehemu ambayo wanapouza sigara. Nadhani utakuwa umenikumbuka. Josh alitabasamu, kumbe huyo mtu haikuwa bahati mbaya siku ile kukaa pale barabarani na kumsubiri mwanaume wa kazi huyo wakati akiwa ametoka kumkosa Kadel. Ni kweli wakati wa kuondoka aliulizia sehemu ambayo palikuwa panauzwa sigara. Alimkuta mwanaume mmoja akiwa anaota moto pembezoni mwa barabara na ndiye ambaye alimuelekeza siku ile. Kumbe ndo wewe ambaye ulimsaidia bwana mdogo yule siku ile? Ni mimi. Kumbe ulisha nikumbuka ise, ujue najiulizaga sana mwanaume mwenye mapigo ya ajabu sana kama wewe. Unatokea wapi aisee? Nilitamani sana nikutane na wewe sana, alafu kitu kizuri ni kwamba ni mlinzi wa rais, nimefurahi mno. Hebu nieleze shida yako, uwaga sisimami hovyo kwenye maisha haya na watu. Alafu hebu toa hiyo sura ya mtu ambaye aisha kufaga, alafu kisha unieleze unahitaji nini mahala hapa muda huu, kwa sababu una dakika chache sana za kuweza kuringia kuwa huru. Habari alimshtua sana huyo bwana mdogo, jina lake halisi alikuwa anaitwa Ami Amadou Mbae. Leo alikuwa amemtembelea mwanaume wa shoka Josh. Alishangaa hiyo siri yake ilivuja vipi, na ndipo alipokumbuka mwanaume ambaye alimpa hiyo siri alikuwa kwenye mikono ya watu tayari. Maana yake ni kwamba alikuwa ameshachelewa. Shit, namuhitaji sana huyo mtu aliyekuwa kwenye mkono wako. Aliongea kwa sauti yenye mamlaka huku akiwa anaivua sura ya jiti maalum na kuirusha kwenye mfuko wake. Kwa sasa hivi kila kitu chako kinajulikana, hivyo hata wewe mwenyewe unaenda kuingia kwenye mikono yangu kama mwenzako, alafu utaeleza sababu ya kuweza kuvamia kwenye nchi ya watu bila hata idhini ya mwenye nchi. Josh aliongea sura yake ikiwa serious kidogo. Hakutaka maswali mengi sana, alijua wazi kabisa huo ulikuwa ni muda wa kazi kwa wanaume kuonyeshana uimara wa mifupa yao. Jiti alichukia sana na kuvikunja vidole vyake. Kasi aliyokuja nayo kuelekea lile eneo ambalo alikuwepo Josh ilimshtua sana mwanaume huyo. Hakutegemea kukutana na mtu wa aina hiyo kwenye maisha yake. Kijana huyo aliteleza kwenye lami na kumpita kwa kasi Josh. Alikunjua ngumi yake kuelekea kwa huyo mwanaume wa kazi, lakini alipiga hewa. Hata yeye alishtuka kidogo. Ngumi yake hakunaga mtu ambaye alikuwa amewahi kuikwepa na kupona zaidi ya mwanaume mmoja tu ambaye alikuwa ni jasusi ndani ya shirika la CIA. Ndio maana nilikuwa nataka kumvunja yule bwana mdogo siku ile. Kumbe ni mtu wa kazi sana namna hii. Ila leo kama ukitoka hapa ukiwa unatembea una Mungu wako. Kauli ya Ami wakati akiwa anaendelea kuelekea kwa Josh ilimfanya mwanaume huyo kuivua tai yake na kuitupa. Hiyo ingempoza baadaye. Zilikuja ngumi nne kwa kasi ya ajabu, alizipangua tatu, moja ilipenya kwa ubavu mpaka aliitikia kwa miguno. Maumivu aliyokuwa ameyapata hapo ilibaki kuwa ni siri yake na moyo wake mpaka alisogelea hatua kadhaa nyuma. Alicheka na kukunja sura baada ya kunyimwa hata nafasi ya kupumua. Alipishana na kisu kidogo ambacho kilipita kama upepo. Wakati huo alipokea ngumi nzito ya shingo. Ami akasogea kando. Josh aligusa kwenye tumbo lake. Alikuwa anavuja damu kidogo. Alifikiria haraka haraka wakati kisu kikiwa kimerushwa alivyokuwa anakwepa bwana mdogo huyo alikuwa tayari amemfikia hapo. Kisu kilidakwa baada ya yeye kukikwepa, kisha akapigwa ngumi. Wakati kijana huyo akiwa anajivuta nyuma, ndio muda ambao kisu hicho kilikuwa kimezama kwenye mwili wake. Alikubali kwamba kijana huyo alikuwa na spidi kali sana kiasi kwamba kama angekutana na mtu lile mama alikuwa na uwezo wa kuweza kummaliza kwa sekunde kadhaa tu. Alimuita kwa mkono wake wa kulia. Ami alikuja kwa kasi ajabu sana akiwa na kisu chake mkononi. Hakutaka kupoteza muda wake, alirusha ngumi saba, zote zilipiga hewa. Alipokea ngumi nzito ya kichwa, hata hivyo hakudondoka hivi hivi. Alikuwa amempiga Josh ngumi zaidi ya 4 kwenye shingo yake na kisu kilikuwa kimezamishwa kwenye tumbo la Josh. Kijana huyo baada ya kufanya hicho kitu alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha sana. Josh wakati ameinama kusikilizia maumivu kuja kuinua uso wake, hakuona mtu yoyote ule. Ikamlazimu kugeuka nyuma ili kuangalia kwa nini mtu huyo alimzidi kila kitu halafu kakimbia tena. Furaha ilirudi kwenye uso wake baada ya kuwaona wanaume watano wakiwa wamevaa suti zao mikononi. Walikuwa na bastola ambazo zilikuwa zimewekwa viwambo vya kuzuia sauti pindi risasi zinapokuwa zimepigwa. Swali likabaki kwake, huyo mtu aliwezaje kuwaona watu wao ambao walikuja ghafla sana namna hiyo na akafanikiwa kuweza kutoroka eneo kama hilo? Huyu ni binadamu au ni kitu gani? Anaonekana kama mtu hatari mno kuliko hata nilivyokuwa nafikiria mimi. Macho yake, mwili wake, hisia zake ziko mbele ya muda sana. Anaweza kuhisi jambo ambalo linaenda kutokea dakika moja ijayo mbele. Watu wa hivi waga sio wa kuombea kukutana nao mara mbili aise kwenye maisha. Unakufa huku unajiona. Afadhali sana umefika kwa muda mwafaka aise kabisa. Nilikuwa nakufa leo. Huyu mtu alikuwa alishanizidi kwa kila kitu yani. Kama wangechelewa hata dakika moja tu pekee, nadhani nisingefanikiwa kuliona kabisa jua la kesho asubuhi. Josh aliongea mwenyewe kimoyomoyo baada ya kukutana na hicho kiumbe.
Kwa mara ya kwanza wakati huo alikuwa anajichomoa kisu ambacho kilikuwa kimezama tumboni. Mbavu na shingo vilikuwa na maumivu kiasi. Hakujali hata heshima ambazo watu hao watano walikuwa wanampatia hapo. Aliinuka na kuangalia mazingira huku na huku. Alinyoa simu yake na kupiga mahali. Kabla haijapokelewa, aliwaongelesha vijana hao kwa msito sana. Umeme ukizima tu kila mtu atoweke hapa na msirudi kwenye ile nyumba ambayo amehifadhiwa yule kijana. Naanza kupata shaka mtu huyu hayuko mbali. Mimi naelekea Ikulu, kesho nitawaita. Alikatisha maelezo yake, bila shaka yalisikika kwa watu hao vizuri baada ya kusikia upande wa pili kuna mtu alikuwa anaongea kwenye simu. Heshima yako kiongozi. Zima umeme kwa dakika 5. Sauti yake nzito ilisikika upande wa pili. Alikuwa ni mlinzi wa rais, hivyo alikuwa anasikilizwa sana. Simu yake alikuwa amepiga moja kwa moja kwa wadukuzi ambao walikuwa wanapatikana Ikulu na kuzima umeme inapotokea dharura. Ilikuwa ni jambo la lazima, sio hiari. Aligeuka na kuangalia vijana wake ambao walikuwa ni walinzi wa siri waliokuwa wanapatikana ndani ya nyumba ambayo alikuwa amehifadhia Kadel, na ndio maana hawakuwa na wasiwasi kabisa wala hawakuhitaji kuweka ulinzi. Kuna walinzi wa siri ambao walikuwa wapo hilo eneo. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha usalama wa kiongozi wao wa nchi. Walijua kwamba mtu huyo alikuwa amevamiwa hapo kwa sababu walikuwa wakizunguka kwa siri hayo maeneo karibu na sehemu alipokuwa amehifadhiwa Kadel ili kuweza kudumisha amani. Ilikuwa ni kawaida kwa wahalifu waga wana makundi ambayo mkikaa hovyo kinaweza kikatokea kitu kibaya sana. Na ndio muda ambao waliona kiongozi wao akiwa anapambana na mtu ambaye wao hawakumjua, walihitaji kuweza kumweka chini ya ulinzi, lakini walichelewa. Risasi zao zilishia kwenye ukuta tu wa nyumba na mhusika alikuwa ameshatoweka tayari. Kweli ghafla sana umeme ulizima kila sehemu ghafla mno, kisha hao wanaume watano kila mtu akaingia kwenye chochoro yake. Lengo lilikuwa ni kutoonekana wanaelekea wapi, kwa sababu kukiwa na mwanga alafu ukazimwa ghafla, wage inachukua muda kidogo mpaka hali ya macho iweze kuzoea tena hali ya giza, na huo ndio muda ambao walikuwa wanautumia kuondoka, ili hata kama kuna mtu alikuwa anawafuatilia asiweze kujua alama za wao kuwepo kwenye hilo eneo. Baada ya kuhakikisha vijana hao wameondoka, alisubiri mpaka umeme uliporudi, akaikata simu hiyo na kujiweka sawa, kisha yeye akapotea katikati ya nyumba za washua. Lengo lake lilikuwa ni kuwahi ndani ya eneo la Ikulu, akiwa kwa mara ya kwanza akakutana na mwanaume ambaye alimpa mawazo sana kwenye kichwa chake. Aliwaza kama siku yangu ilikuwa peke yake na rais njiani, kama rais huyo alivyokuwa anapenda sana kuweza kutoka kwa siri, ingelikuwaje? Ingelikuwa ni jambo la hatari sana. Aliwaza mtu huyo aliwezaje kujua wapo ndani ya hilo eneo. Kwenye kichwa chake aligundua mtuhumiwa wao kuna kitu ambacho alikuwa nacho kwenye mwili wake ambacho kinamwezesha mwanaume huyo kuweza kujua mahala ambapo walikuwepo. Hiyo haikumpa shaka sana, kwa sababu ndani ya eneo hilo kulikuwa kuna ulinzi mkali mno wa kimtandao, japo ulitengenezwa kwa siri kubwa sana, kwa kuwa ni eneo ambalo mheshimiwa alikuwa anakuja kwenye nyumba yake hapo. Mita 200 kuanzia palipokutana na Ami, hakuna mtu ambaye angeweza kutumia kifaa chochote kile ili kuweza kupata mawasiliano ya siri ndani ya eneo hilo, na ndio maana licha ya Ami kuweka kifaa cha mawasiliano ndani ya mwili wa Kadel, bado hakufanikiwa kujua kwamba alikuwa amehifadhiwa wapi ndani ya hilo eneo. Aliweka suti yake vyema na kuendelea na safari yake. Basi msikilizaji, tuishie hapo katika sehemu ya pili ya msimu wa pili. Tutakuwa na mwendelezo wetu katika sehemu ya tatu kujua nini kiliendelea. Yule askari wa kuitwa Karim amepania kwa namna yote ile kumjua Zakaria. Anapiga pombe pale na amedhamiria kwamba na kusema kwamba Zakaria anakuja. Ameshaonyesha rafiki yake kwamba kama anataka kuishi maisha marefu basi akae mbali nayo mambo. Lakini kwa kuwa anataka mpaka cheo kikubwa cha kuwa DCI, basi amepania kuweza kuchimbua na kumfahamu Zakaria ni nani na kuhusika na kesi yake. Kitakachomkuta tuendelee kuwa pamoja, nitakujuza katika sehemu ya tatu msimu wa pili tutaendelea. Siao.